Haya, tunafungua kwa maombi ya leo tunapoanza ibada ya leo, na naamini Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Asante Bwana Yesu, tunakuja mbele zako kwa ajili ya ibada ya leo ambao Mungu uliijua kwamba itakuwepo katika nyumba hii. Hivyo tunapoenda kuanza, Mungu tunaomba ukawe pamoja nasi, utupiganie na ututetee katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
wa kupewa sifa na utukufu
na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Oh,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
Ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa
na utukufu na heshima, ni wewe
mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Mungu unaishi, Mungu unaishi, uweza wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Oh,
Mungu unaishi.
Haleluya.
Mungu unaishi.
Uweza wako
ni mkuu sana. E Mungu unaishi.
Sema nami, oh,
Mungu unaishi. Mungu unaishi. Uweza wako ni mkuu sana. E Mungu unaishi.
Sema na, sema na roho yangu, sema na, sema na moyo wangu, sema na, sema na, sema na roho yangu, sema na, sema na,
sema na roho yangu,
sema na,
oh, sema na roho yangu, sema na
roho yangu,
sema na, sema.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba,
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Oh, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba,
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Akinguruma watu wanaokoka, akiunguruma watu wanaokoka, Simba,
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba,
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Oh, akinguruma watoto wanaokoka, akinguruma watoto wanaokoka, Simba,
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Akinguruma walevi wanaokoka, akinguruma walevi wanaokoka, Simba,
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Haleluya, tumwimbie Masia. Haleluya,
Haleluya, tumwimbie Masia.
Oh, haleluya, tumwimbie Masia.
Haleluya, tumwimbie Masia.
Oh, haleluya, tumwimbie Masia.
Haleluya, tumwimbie Masia.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani jama?
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani jama?
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, anazungukia maisha yetu.
Anazungukia maisha yetu.
Oh, anazungukia maisha yetu.
Anazungukia maisha yetu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani jama?
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa uzima ni nani jama?
Ah, wa milele, wa milele, Mungu wa uzima ni Yesu.
Oh, anazungukia maisha yetu.
Anazungukia maisha yetu.
Oh, anazungukia maisha yetu.
Anazungukia maisha yetu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa kuponya ni nani jama?
Ah, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa kuponya ni nani jama?
Wa milele, wa milele, Mungu wa kuponya ni Yesu.
Oh, anazungukia maisha yetu.
Anazungukia maisha yetu.
Oh, anazungukia maisha yetu.
Anazungukia maisha yetu.
Everything a double double, my double double, promotion double double, my double double, your kid is double double, my double double.
Yo double double. Yo yo double double.
Hallelujah, hallelujah, yeah, yeah.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of living God.
Amen.
Naomba tuende mbele za Mungu alafu tukaweze kujikabidhi mbele za Mungu tunaposikiza neno la leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako tukisema ni asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo umeifanya.
Tunasema ni asante maana wewe ndio Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe Baba.
Mungu, umeweza kutupa ukiwa na mamlaka, ukiwa na imani kwamba Mungu unaenda kutenda mambo makuu katika maisha yetu.
Baba uliye juu mbinguni, wewe ndio Mungu wetu Mungu. Tunasema Baba mwenye tunakuja mbele zako maana wewe ndio Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe Baba.
Hivyo Mungu, tunaamini unaenda kusikia kilio chetu asubuhi ya leo na unaenda kutenda mambo makuu katika maisha yetu.
Baba, siku ya leo tunapokusanyika hapa Baba, tunajua uko hapa Baba.
Mungu uinuliwe, ubarikiwe kwa ajili ya siku ya leo, utende mambo mema juu ya maisha yetu na tukuone ukitenda mambo ambayo ni ya ajabu katika maisha yetu.
Baba, uwepo wako ushuke katika nafsi yetu Mungu. Uwepo wako ushuke katika familia yako Baba. Uwepo wako ushuke katika watoto wako Mungu. Uwepo wako ushuke katika maisha Baba, katika watu wale wote wa nyoyo zao ziko chini, Mungu tukasema Mungu uweze kutuondolea maombi zetu Baba.
Uinuliwe Mfalme, upewe sifa na Usumbufu, maana wewe ni kimbilio letu. Tunakupenda, tunakuinua na tunakubariki tukiwa na imani kwamba Mungu utajibu maombi ya mahitaji yetu.
Baba, katika jina kuu la Yesu, wewe ndio unajua nafsi yetu Baba, tutakase, tutakase na neno la ombi, tutakase na dhambi zetu Baba, tutakase Baba na familia zetu Baba uliye juu mbinguni, hakuna mwingine kama wewe Baba.
Utajibu maombi hata kwa wale ambao watakuwa wanatusikiliza. Utajibu maombi hata kwa wale ambao watakuwa wanatutazama. Utajibu maombi hata kwa wale ambao watakuwa wachukua muda wao kwa ajili ya ibada hii. Mungu uinuliwe, ubarikiwe, upewe sifa kadiri ya maisha yetu.
Baba, aina yote ya laana inayoweza ekelea kwetu Baba, tunakataa katika jina kuu la Yesu.
Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Tunakataa maovu yote yanayotuzunguka, maana wewe ndio Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe Baba.
Amen.
Wewe ndio utukufu wako uje juu yetu, uweze kutushuka na baraka zako, uweze kutuponya na magonjwa zetu, uweze kutuponya hata kwa nafsi yetu Baba.
Asante Bwana Yesu. Asante Mungu. Oh yes. Asante Yesu.
Takasa nyoyo zetu katika jina kuu la Yesu naomba na kuamini.
Oh yes. Amen. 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 Amen.
Bye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuja. Kuja Brandon. Come, come.
Kuja kwa yako watu.
Ndio hii Bible. Derek, Bible yako iko wapi? Haya, acha tutatumia hii hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of our God.
Amen.
Haya, imefika wakati mwingine mzuri ambao tunakuja mbele za Mungu kwa ajili ya kusikiza neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu ametupa kuongea na sisi. Praise the name of our living God.
Amen.
Tunapoenda kusikiza neno la leo, ningependa tuweze kusikia neno la Mungu kuhusu kufanana na Yesu. Sema kufanana na Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Brandon, sema kufanana na Yesu. Sema na sauti. Kufanana na Yesu. Amen.
Amen.
Tunaposema neno kufanana na Yesu, neno ambalo litatoka katika kitabu cha ngoja kidogo kidogo kidogo. Yes. Tutasoma kutoka kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 73. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla tusome, fungua tu Biblia. Kabla tusome kitabu, nilikuwa nataka kuchukua nafasi kidogo kuongelea kuhusu mambo ya kufanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposikia neno kufanana na Yesu, kuna mtu mmoja siku moja nisikia akisema kwamba watu wakikaa pamoja kwa muda mrefu inafika mahali ambapo wanaanza kufanana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiende kimoja chache kidogo, sogeza ile stand kuja karibu. Wakati watu wanasema kwamba kuhusu mambo ya kufanana, kwamba watu wakikaa pamoja, kuja nayo hapa mbele kidogo, angalia basi, angalia na hii. Haya, kama unainamisha kidogo hapo, igeuze kidogo hivi. Haya, hapo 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 hapo, sawa hapo. Sasa tunapoongelea mambo ya kufanana na Yesu, tunamaanisha kwamba watu wanapokaa pamoja kwa muda mrefu hadi sura zao zinaanza kufanana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafika mahali ambapo hata ukiwaona unaona hawa watu wanafanana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo tukiongelea mambo ya kufanana na Yesu, tunamaanisha kwamba ukikaa pamoja na mtu kwa muda mrefu munaanza kufanana. Kwanza munaanza kufanana tabia, mbili munaanza kufanana na sura, tatu munaanza kufanana hata mienendo, na nne munaanza kufanana hata kulingana vile mnatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba mkikaa na mtu kwa muda mrefu mnaanza kufanana sura zenu, matendo yenu, mwenendo yenu, Kila kitu mnaanza kufanya kitu za kufanana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ninapochukua nafasi kuwaletea neno la Mungu kuhusu kufanana na Yesu, ni kitu ambacho tunaongelea kwamba unapokuwa na mtu kwa ukaribu, unapoishi na mtu karibu, unapokaa pamoja na mtu kwa muda mrefu, mnaanza kufanana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaanza kufanana na yeye. Sasa hichi kipindi nakuletea neno ambalo linasema kufanana na Yesu. Tukiangalia mambo, matendo ya Yesu wakati alipokuwa hapa duniani, alipokuwa anahubiri neno la Mungu, alipokuwa anafanya huduma ya Mungu, ilifika mahali achukue nafasi. Alipoona kazi imekuwa ngumu, ilibidi achukue nafasi kuchagua watu, mitume ambao tunawaita wanafunzi wa Yesu. Sema wanafunzi wa Yesu.
Wanafunzi wa Yesu.
Sasa kwa hao wanafunzi wa Yesu aliona kwamba hatafanya huduma ile peke yake, lazima angekuwa na watu ambao wangekuwa karibu na yeye ili kumtia moyo, wakati mwingine ili kumsaidia hata safarini, hata wakati amechoka, awe na watu wale hata angeweza kutuma aende mahali fulani, aambie mtu fulani, yani wale watu wa karibu na yeye kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alipochagua hao wanafunzi 12 walifanya huduma kwa muda mrefu wakiwa hapa duniani. Matendo makubwa yaliweza kufanyika wakiwa hapa duniani. Watu wengi waliweza kuponywa wakiwa hapa duniani. Matendo mazuri ya Mungu yaliweza kutokea na injili ya Mungu ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ilipofika wakati huduma yao inaenda kukamilika, sasa kuna mambo ambayo yalitendeka ambayo yaliashiria kwamba wao watu walikuwa wanafanana kitabia, walikuwa wanafanana kimavazi, walikuwa wanafanana kimienendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposema hapo ndio tunarudi katika sasa kitabu cha Mathayo 27 na mtu atusomee 27 mstari wa 73. Nikiangalia pale kama ina count. Ina count. Ina count. Sawa. 26 mstari wa 73. 26 mstari wa 73. Kama ni
26 mstari 73 nasema hivi. After a little while, the beasters came up and said to Peter, "Certainly you too are one of them, for your accent betrays you." Then he began to invoke a curse on himself and to swear, "I do not know the man." And immediately the rooster crowed, and Peter remembered the saying of Jesus, "Before the rooster crowed."
Umesoma 73. 73.
Ndio nimeanzia.
Oh, ni 73 tu nilikuwa nataka kusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaangalia wakati Yesu anakamatwa, wanafunzi wake ambaye aliitwa Peter. Peter, wakati Yesu anakamatwa, wanafunzi wote walianza kujificha. Sema kujificha.
Peter.
Sasa kwa kujificha kule, wengine wakapotelea kwa giza, wengine wakapotelea kujificha kwa miti, wengine wakapotelea ili waepuke aibu wasikamatwe pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapokuwa na watu karibu, wakati shida zinapotokea, hao watu wataanza kutoroka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumefanya kazi kwa muda mrefu, mumedumu katika neno la Mungu kwa muda mrefu, lakini shida inapokupata wengi wataanza kupotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa wanafunzi wakaanza kupotea, wengine wakajificha kwa giza kwa sababu kulikuwa usiku, wengine wakaanza kupotelea kwa miti wasionekane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika wale ambao walikuja kushuhudia Yesu anakamatwa, kukatokea watu ambao walimwendea Peter, wakamuuliza Peter, mbona hata wewe unakaa kama ulikuwa mwanafunzi wa Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo kwamba Peter alionekana kulingana na mwenendo wake, alionekana kama alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikafika mahali Mahali ambapo mwingine akaenda kwa Yesu, kwa Petro akasema kwamba, ndio hii Biblia inasema kwa mstari wa 73 kwamba punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako unakutambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba wakatambua Petro kwa sababu ya usemi wao. Sema usemi wao.
Amen.
Usemi wao inamaanisha kuongea vile Petro alikuwa anaongea. Kulingana na vile Petro alikuwa anaongea, alikuwa anafanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba vile alivyokuwa anatamka, vile alipokuwa anaonekana, alionekana kufanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba unapotembea na mtu kwa muda mrefu, lazima matendo yako yafanane na yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro akatambulikana kwamba anafanana na Yesu kulingana na kuongea kwao. Wanafunzi wakaonekana kwamba wanafanana na Yesu kulingana na mienendo yao. Wakaonekana wanafanana na Yesu kulingana na kutembea kwao. Wakaonekana kwamba wanafanana na Yesu kulingana na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa matendo yako unayoyafanya yataashiria kwamba wewe unafanana na nani. Sasa acha nikuulize kwamba wewe umeokoka kwa miaka mingapi? Na kwa hiyo miaka yoyote ni nini ambacho kinaweza kukutambulisha kwamba wewe ni Mkristo? Kwa sababu Yesu ni Kristo aliyetuletea neno hili la Ukristo. Sasa sisi ambao tunajiitia kwamba sisi ni Wakristo, lazima tuwe na kitu ambacho kinatutambulisha kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo. Sasa kwa hiyo miaka ambayo umeokoka, ni nini ambacho kinamaanisha, kinakuonyesha kwamba unafanana na Kristo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kufanana na Kristo.
Fanana na Kristo.
Kufanana na Kristo itabidi ikugharimu wewe, itakugharimu lifestyle yako, igharimu hata chakula chako, igharimu na mienendo yako. Yani inabidi ubadilishe kila kitu kwa ajili ya kufanana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Petro na wanafunzi wakajulikana kwamba ni Wakristo kwa sababu matendo yao yaliashiria Kristo ndani yao. Walipokuwa wanatembea njiani, hata kama wakuwa na Yesu, matendo yao ikaonyesha kwamba hawa ni Wakristo, ikaonyesha kwamba hawa ni wafuasi wa Kristo, hawa ni wanafunzi wa Kristo, hawa ni mitume wa Kristo, hawa ni wafuasi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba unapotembea na Yesu, lazima matendo yako yataonyesha kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu. Unapomshikilia Mungu, lazima moyo wako, matendo yako, mienendo yako ionyeshe kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoongelea kuhusu mambo ya kufanana na Yesu, hatuongelei kuhusu kufanana na sura, hatuongelei kuhusu kufanana na Yesu kwa kuangalia, hatuongelei kuhusu kufanana na Yesu kwa kutazama. Tunaongelea kuhusu yale unayoyatenda yaonyeshe kwamba unafanana na Kristo, yaonyeshe kwamba wewe na Yesu ni kitu moja, kwamba hata Yesu asipokuwa duniani, kwamba wewe upo kwa sababu ya Yesu, kwamba wewe unasimama kumwakilisha Yesu, kwamba matendo yako yanamwakilisha Yesu ukiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uitwe Mkristo kamili, lazima mienendo yako iambatane na mienendo ya Yesu. Lazima matendo yako yapelekane na mienendo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe Brandon.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe Derek. Bwana Yesu asifiwe Mama Derek.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wote.
Amen.
Kwamba unafanya huduma hapa duniani, sio lazima uwe wewe ni mhubiri ndio matendo yako ifanane na Yesu. Unaweza kuwa wewe ni mtu wa kawaida, ni mtu unahudhuria ibada ya Yesu, lakini Yesu ako ndani yako. Sema Yesu ako ndani yako.
Yesu ako ndani yako.
Anapotembea, toa mtoto asifiwe. Unapotembea Yesu aonekane katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unatembea kufanya huduma ya Yesu katika kazi yako, unapoamka kila asubuhi kuelekea katika kazi yako, njiani Yesu aonekane ndani yako. Kazini mwako Yesu aonekane ndani yako. Katika ile kazi unayoshughulika nayo, Mungu aonekane ndani yako. Mungu aonekane asubuhi, Mungu aonekane mchana, Mungu aonekane usiku. Mienendo yako imtambulishe Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo kwa kumjua Yesu, lazima Yesu ataonekana ndani yao. Kwamba wanapokuona wewe kama Derek, wasikuone Derek, waone Yesu akiwa ndani ya Derek. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapoona Brandon akitembea, wasione Brandon, waone Yesu akiwa ndani ya Brandon. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hapa high five.
Sema hai tena. Sasa ili Yesu aonekane ndani yako, itabidi ufuate mambo ambayo Yesu anayafanya. Ujaribu kukopi mambo ambayo Yesu aliyafanya akiwa duniani, yale matendo ambayo Yesu alitembea. Yesu alitembea kwa kuhurumia watu. Yesu alitembea kwa kusamehea watu. Hata mtu alipomkosea hakuonyesha uchungu, alirudi kwake akamwambia nimekusamehe, kwa sababu Yesu ni mtu wa msamaha, Yesu ni mtu wa baraka, Yesu ni mtu wa uzima, Yesu ni mtu wa kuhurumia watu, Yesu ni mtu wa kupenda watu, Yesu ni mtu wa kujiondoa katika mahali kuna vita na kusababisha wale wanaopigana waje pamoja, washikane, waweze kulitangaza neno la Mungu, ili watu waone kwamba huyu mtu ambaye ametupatanisha yuko Yesu ndani yake, kwamba huyu mtu ambaye ametuleta pamoja, tulikuwa tumekosana, ametuleta kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Yesu. Na hiyo ndio tunasema kwamba Yesu kuonekana ndani yako, sio kwamba wewe nia yako ilikuwa uende wachochee wazidi kupigana, lakini kwa sababu aliye Yesu ndani yako, ukakumbuka kwamba Yesu aliye ndani yangu ni Yesu wa msamaha, ni Yesu wa kupatanisha, ni Yesu wa kuleta watu pamoja. Hiyo kwa sababu hiyo unaamua kwenda kuwakutanisha, unaamua kuwaleta pamoja na kuambia kwamba mambo ya Mungu hayafai watu kupigana. Mambo ya Mungu ni ya kuwaleta pamoja watu washikane, waishi kama mandugu. Na kwa sababu hiyo watu hawaoni wewe, wanaona Mungu akiwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio tunaita kwamba kufanana na Yesu, kwamba matendo yako kulingana na akili zako kulingana na akili zako hazipendezi kwamba umfanane na Yesu, lakini Yesu aliye moyoni mwako analazimisha matendo yako kuchange automatically, kubadilisha matendo yako na kuanza kuwa matendo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa kwamba kufanana na Yesu. Look like Jesus. Praise the name of living God.
Amen.
Kwamba you look like Jesus in your action, kwa kuongea kwako, kwa matendo yako, kwa kuangalia kwako. Hauna chuki ndani ya moyo wako, hauna mambo mabaya ndani ya moyo wako, hauna magombano katika moyo wako, hauna mambo ya kuhuzunisha katika moyo wako. Yaani Mungu akitazama wewe, hatazami wewe kama wewe, anaangalia Yesu akiwa anatenda miujiza katika ndani ya moyo wako. Akiwa unatembea njiani, unaangalia Mungu anapokutazama anaona Yesu ndani yako. Ili Ukristo wako udhibitike, lazima Yesu aonekane ndani yako. Ili Mungu aweze kukubariki, lazima Yesu aonekane ndani yako. Ili uweze kuwa mtu wa kutamaniwa, lazima Yesu aweze kuonekana ndani yako. Yesu akafanye mambo makuu ndani yako hadi wale ambao hawamjui Yesu waanze kuuliza kwamba huyu mtu mbona mambo yake ni mazuri, mbona mambo yake yanamwendea vizuri, mbona mambo yake yanakuwa mazuri kila siku. Kwa nini? Kwa sababu wakifuatilia mienendo yako waone kwamba kuna Yesu ndani yako. Kwa kuona kwamba Yesu yuko ndani yako, watatambua kwamba kweli Yesu ni mzuri wa kufuata, kwamba Yesu ni mtu mzuri wa kumwendea, kwamba kwa kutambua maneno yaliyo ndani yako, kwa kutambua Yesu aliye ndani yako, wakaweza kubadilika, wakafuate njia ambayo ni ya kumpendeza Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo kwa kumpendeza Yesu itabidi uache mambo mengi ya dunia, itabidi uache vituko za dunia, kwamba wewe ulikuwa mvutaji bangi, lakini kwa sababu umemtambua Yesu na unataka kufuata Yesu na unataka kufuanana na Yesu, lazima uache bangi, lazima uache dhambi, lazima uache pombe, lazima uache wivu, lazima uache usengenyi, lazima uache matusi, lazima uache vitu vingi vya dunia hii ili Yesu aweze kudhibitika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu anapotaka kudhibitika ndani yako, ni mambo mengi ambayo ulikuwa unayapenda kuyafanya, itabidi uyaache kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Sema kwa ajili ya Yesu.
Kwa ajili ya Yesu.
Yesu anapotaka kujidhihirisha ndani yako, ili yewe ufanane na Yesu, ili yewe utende kulingana na Yesu alivyokuwa anatenda, lazima neno la Yesu likae ndani yako, udumu katika neno la Yesu, utembee kulingana na neno la Yesu, uachane mambo ya giza, ufate mambo ya nuru, ili Yesu akaweze kudhibitika ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vizuri tuweze kudumu katika neno la Yesu na Yesu akaweze kutenda mambo makuu katika maisha yetu.
Amen.
Hivyo neno la leo lilikuwa ni kuhusu kufanana na Yesu, kwamba ufanane na Yesu Kwa matendo, kwa maneno, kwa mienendo, kwa mavazi, kwa kutembea. Hivyo ndivyo Petro alionekana kwamba anafanana na Yesu kulingana na vile alivyokuwa anatamka. Wakasema kwamba mbona hata kama unakataa kwamba wewe hamukuwa na Yesu, hata kama unasema kwamba mimi si